ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Sasa baada ya kutaja hizo barua na maneno dua aliyoomba Al-Hussein, aliyesababisha sasa kifo cha huyu bwana ni nani? Yaani mfano kama hivi mtu wewe umemuita kutoka Mombasa huko, kutoka sehemu nyingine, njoo huku bwana Lamu, sisi bwana kadha kadha, akaja hapa. Alafu nyinyi ndio mkamkamata mkampeleka kwa yule ni huyu hapa mtu wako. Nyinyi si mngekufa kwa ajili ya kumtetea? Mungemalizwa nyinyi yote, alafu ndo akafanya nini? Akaua yeye. Mbona nyinyi ndio mmekuwa wa kwanza? Alafu baadaye baada ya kuwashauawa yule, nyinyi mwanza kutoka lakini ndio ule andika barua, nyinyi ndio mliompeleka kwa yule kiongozi, afu wajipiga. Kweli mtakuwa mna akili sawa sawa? Alafu baadaye waambia kwamba watu fulani, kuna mtu kiongozi yuko Kisumu huko, anasema yule ndo aliyemuua. Yaani mtu akipata majanga kama hivi mikononi mwenu nyinyi, mtu mliyemuita nyinyi, wa kwanza kulaumiwa anakuwa nani? Inakuwa nyinyi. Waarabu walikuwa wana kawaida hiyo, mtu akimchukulia dhamana labda umuue yeye, na walikuwa na utaratibu, mtu akichukulia dhamana na mtu fulani hafanyi kitu sababu yuko chini ya mtu fulani. Lakini watu wa mji huu ni watu warongo, watu wa khiana. Haya, Al-Husaini mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watu bora waliokuwa katika wakati huo katika ardhi hii, yupo ana watu wamefuatana nao kama watu 50 hivi au na, katika ndugu zake, watoto wake, watoto wa kaka yake, wote wale katika Ahlul Bait. Haya, watu hawa watakuwa na kheri gani? Wameua Ahlul Bait zaidi ya wangapi? Hata angelikuwa Husaini mmoja tu amekufa katika mji wao, tena mikononi mwao kwa kumuita, watapata wapi kheri? Wataipata wapi kheri? Haya, Qur'ani hii hawaamini, masahaba wote wamekufuru, mjukuu wa Mtume mmemuua, mmebakisha nini kwenye dini? Kilichobaki kwenye dini ni nini? Lakini angalia Ahlus Sunna walivyo katika kuitukuza Qur'ani, katika kuwatukuza masahaba, katika kuwatukuza Ahlul Bait. Na ushahidi kwamba vipo vitabu vingi tu vya kuonyesha kwamba namna wakivoozeshana na nyumba ya Ali bin Abi Talib, majina yaliyoitwa akina Aisha wamo katika nyumba ya Ali bin Abi Talib, akina Abubakari wamo, akina Umar wamo, katika watoto walioitwa majina. Kama kuna sura ya chuki na upinzani, basi katika jambo dogo basi ungeacha hilo la kumuita jina mwanao, lakini si khiari yako. Kwani kuita jina mtu, kuna mtu aliyeshikwa koo kwamba muite Omar usivyo ninakuua. Yaani Omar mwenyewe alikuwa anapita majumba ya watu aitwe jina, watoto waitwe jina lake. Si umezaa mwenyewe na mkeo, mwachagua jina wenyewe, ukamuita Omar, kuna kesi gani? Kwa nini nyumba ya Ali bin Abi Talib yuko mtu Omar katika watoto wake, yuko Abu Bakar na Hassan pia akaanza mtoto akamwita Abu Bakar, kadhalika Al-Hussein, wote. Kwa nini? Hawa watu ni watu warongo na ni watu wa khiana. Haya, katika watu hawa wa mji wa Al-Kufa, yupi aliyetoka Madina kuja kumuua Al-Hussein? Na yupi aliyetoka Maka kuja kumuua Al-Hussein? Hakuna. Hakuna hata mmoja aliyetoka kuja kumuua Al-Hussein. Kuna maneno si kama nitakumbuka, yule mshia mmoja alikuwa anaelezea kwamba waliomuua Al-Hussein hakuna mtu ametoka Shamu wala mtu ametoka India wala wote wale ni watu wa pale. Kama nitaona maneno niyasome, wanaandika wenyewe. Sasa wasitake kusingizia watu jambo ambalo wao wamelifanya na watuhumiwa namba moja ni wao. Aha, naam. Maneno ya Kadhim al-Ihsai, mmoja katika wanachuoni wa Kishia, akielezea suala la watu waliomuua Al-Hussein. Kadhim al-Ihsai mwenye kitabu chake Ashura anasema innal jaysha alladhi kharaja liharbi al-Imam al-Hussein radhiyallahu anhu, jeshi lililotoka kupigana kupambana na Imam Hussein 30,000 ni watu 30,000. Unaenda kuua nini watu 30,000 nyote? Kwa hiyo mkimwambia kijani, kuna kijani, kumbe kijani chenyewe ndio hicho. Watu 30,000 wote wataka kumuua kuwa watu 50. Watu elfu ngapi? 30. Mshia anasema hivyo. Anasema kulluhum min ahli al-Kufa, Wote ni watu wa mji wa Al-Kufa. Wote ni watu wa kutoka wapi? Mji wa Al-Kufa. Laisa fihim shamiyun, hakuna mtu ametoka Sham. Sham ndo kwa Yazid. Wala hijaziyun, wala hakuna mtu wa Hijazi pale kwamba kutoka Makka huko. Wala hindiyun, wala kutoka India. Wala pakistaniyun, wala kutoka Pakistani. Wala sudaniyun, hakuwepo mtu kutoka Sudani. Wala misriyun, wala ifriqiyun. Alhamdulillah, babu zetu hawakuwepo. Wala kutoka Afrika hamna mtu, hakuna mtu. Bal kulluhum min ahli al-Kufa qad tajamma'u min qaba'il shatta. Watu wote kutoka mji wa Al-Kufa wamekusanyika kutoka makabila tofauti tofauti wakaenda kumuua Al-Hussein. Hey, mwatokaje hapo? Sasa sema kwamba kwa hiyo wale watu wote itakuwa Mashia. Nyinyi mnasema Mashia ni wachache tu. Kwa hiyo wote watu wa mji mzima ule wote wale ni Shia tu. Si tuseme watu wote. Tunasema walomuita ni nyinyi. Sasa kama ameuawa mkamtazama nyinyi, sababu ya kifo chake ni nyinyi. Mlimtolea nini Maka? Na yeye alikuwa ametulia. Mkituma watu wakamuite, kwa nini na hamwezi kumnusuru? Na nyinyi mshajua mko wachache katika mji wa Al-Kufa, hata akija hamwezi kufanya nini? Kwamba si mmeandika kwamba ni jeshi ambalo ni jundun mujannad. Maana yake ni? Kwa hiyo haya maneno ya Kadhim al-Hisai ni maneno mazuri haya ya kuwasomea wa mabwana. Kwa hiyo katika tukio hili hakuwepo mtu wote kutoka Madina wala kutoka sehemu yote, ukiachilia wale wa mtu wa mji wa Al-Kufa ambao wao walikusanyika kwa ajili ya kulifanya tukio hili. Sasa wanatakiwa na wao pia katika maombolezo yao walitaje hili kwamba waliomuua Al-Hussein ni watu wa mji wa nini? Wa Al-Kufa. Hili walitaje, wasingizie watu. Sawa. Ubaidullah ibn Ziyadi alikuwa ni gavana pale Kufa, aliletwa pale kutoka Basra. Alipotoka Basra hakuja na jeshi pale, alikuja yeye tu. Watu aliowatumia kuwageuza fikra zao ni wale watu wa nini? Wa mji wa Al-Kufa, baada ya kuwa wamemuita Al-Hussein, baada ya kuwa wamemuita Al-Hussein, baadaye wakafanya nini? Wakamuua. Sasa kwa nini walikubali? Kwa sababu huyu gavana alipokuja pale hakuja na jeshi, amekuja yeye tu na familia yake, hawazidi watu 30. Haya, hilo jeshi la watu 30,000 limetoka wapi? Ndio maana vitabu vya historia huonyesha kwamba pia watu wengi katika wale walioshiriki ni watu walikuwa katika jeshi la baba yake wapo. Kwa maana ni watu wa mji ule ule wale wenyewe ndio waliofanya jambo hilo, na hapo hawawezi kutoka Ar-Rafidha. Jana nilisema kwamba tukio hili halina maana ya kwamba watu wanalilia Ahlul-Bait, wana malengo mengine. Hii ni nembo tu, lakini hasa wao wana makusudio mengine katika hili. Sababu ya kuanzishwa kwake, na tutaandika insha Allah sababu ya kuanzishwa kwake ilianza vipi na biidhnillah, na maneno yanayosemwa na wanawachuoni wao kwa nini wameliweka jambo hili. Nitasoma maneno ya Al-Khomeini, maneno anayoyasema kuhusu masala ya maombolezo, kwa nini yamewekwa haya maombolezo. Naam, kuna kauli mbili na wenyewe pia huita Imamu Al-Khomeini katika kitabu chake Nahdhatu Ashura ukurasa wa 8 anasema innal bukaa ala shahidi, hakika kumlilia shahidi Hussein, yani kuomboleza kwa ajili ya shahidi al-Hussein, jambo hili yuaddu ibqa'an ala ittiqadi ath-thawrati wa ta'ajjujiha. Jambo hili Linazingatiwa ni lenye kuchochea yale mapinduzi ya Irani, kuyabakisha yale mapinduzi na kuyachochea. Si masala ya Ahlul tena sasa, umeelewana kwamba hili tukio hili kulikuza na watu huzingatiwa kwamba ni kubakisha yale mapinduzi yale ya Irani yale, kuyabakisha na kuyachochea pia. Yani kama vile wanataka kupandikiza kitu kwenye nyoyo za watu za kuipenda ile serikali iliyofanya yale mapinduzi, sababu asili nchi ya Irani ni nchi ya Kishafi, madhehebu ya Kishafi, lakini miji yote mikubwa ile hauwezi kujenga msikiti leo kuswali Ijumaa watu wa masuni hawana, yani Teherani, Mashhadi, Tibrizi na miji mingine hauwezi kupata msikiti huo. Hivi sasa tunavyozungumza hakuna kitu hicho. Sasa ndio washangaa huku watu ukisikia kwamba unajua sisi adui yetu Yahudi, lakini kuna fikra za Muamerika zimekuja zimeonyesha kwamba Shia adui yake Msuni. Haya sawa, we ndugu yangu usichotaka nijenge msikiti nini? Ni swali kisuni. Kumbe hata humu mkitawala humu tutakuwa hatufiki sisi. Na sio tafsiri yake sasa. Tafsiri yake ni nini? Kwa hiyo huu udugu kwamba tuko pamoja, hatuna neno, tuangalie uchumi. Uchumi na wakati wewe wanivizia ufike mahali nisiwe na msikiti. Ndio tukasema si itikadi kwanza kabla ya kula. Hatukubali hivyo. Na huo umoja wa urongo, insha Allah nitakuja kufanya mihadhara kama siku 10 au wiki 2, nionyeshe kwamba msimamo wa Mashia dhidi ya Masufi, na nisome kauli zao namna wanavyozungumza Masufi wanawazungumzaji kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho, maimamu wote 12, kwa Masufi watu wa motoni, Masufi kadha wanavyosema wao, alafu watafuta kitabu cha Wahabi yoyote wanaosema Wahabi kina maneno kama hayo. Lakini sisi hatuna neno kwa sababu sisi tunahudhuria katika shughuli zenu, lakini wale tatizo si kuhudhuria kwenye shughuli. Mbona kwenye jeneza mahudhuria kisi mamwombea lana katika takbira ya tatu? Kwani tatizo ni kuhudhuria? Mbona muingii kuswali misikitini hapo? Malaki mimi leo mtasema hivi, lakini hao msikiti wa watu wa maulidi naingia kiswali. Shia gani naingia akiswali? Hawezi, kwa sababu haifanani swala yake na swala yenu. Sasa kama ni ushahidi, mimi ushahidi wangu kwamba swala yangu mimi kama yao masufi. Swala ya Shia inafanana nani? Adhana yangu mimi na adhana ya watu wa maulidi. Maana kama hoja kwamba watu wa maulidi kila mtu wake, sisi pia wetu. Na adhana yao mji mzima huu wakiadhini watu wote watafanana. Ngoja waadhini wao ni shughuli. Haya, hiyo peke yake sio tofauti. Adhana tumetofautiana, kwenye kukimu tumetofautiana, swala tumetofautiana. Pia hamuoni kwamba ni tofauti? Isipokuwa sasa mtu akihudhuria kwenye maulidi pale, kwani mashia wana maulidi? Mashia wana maulidi yako wapi? Hawana. Wale matwari hawana pia. Shia apige twari. Ni mliona Shia apige twari? Akipiga basi kwa sababu ya mji huo watu wapenda matwari, akiacha atawakosa watu, lakini hawana hiyo. Nionyesheni kwengine kwamba wana matwari. Sinazungumza haki kweli? Asini nyinyi nikanusheni. Niambieni hapa, muliona wapi katika maraki zao kuna dufu za pigwa? Ukiona wameruhusiwa, wamepeleka habari kwamba huku kama hatupigi hizi watu hatutuelewa, pigeni. Wameruhusiwa kwa takia tu, lakini sijui lakini kama zapigwa. Mimi nazungumzia ule walisio, sijui kama zapigwa hapa vipi. Si kazi yao hiyo. Hapo wafanya kwa sababu ya kuwavuta watu. Naonekana kwamba watu wa mji huu basi wapenda sana matwari, itakuwa ni hivyo. Lakini hawana jambo hilo. Kama lingekuwepo si lingepigwa huko Karbala. Maana ndo kwenyewe, kwani huku si huko, huku si kwa masala ya kula tu, mara nyingine kama huleti wala upati watu. Huko watu wenyewe wazaliwa hivyo wapo. Anaeleza na mwenye kitabu Lillahi thumma litarikh, Anasema baba yangu alimkaribisha mtu wa mji wa Kufa. Baba yangu siku moja yuko msikitini ameswali, akamwona mtu akaona ni mtu mgeni mle msikitini. Akamsogelea baada ya swala kwamba wewe ni mgeni. Akasema mimi kweli katika mji huu mgeni, sina ndugu. Basi twende nyumbani. Akamchukua akaja naye nyumbani. Anasema wakati wanapata asha pale, akagundua kwamba huyu ni Sunni, yule baba yake agundua hivyo. Lakini sasa ameshamkaribisha pale. Akalala pale. Asubuhi asema alipoondoka, vile vyombo alivyokula yule mgeni vimeoshwa mara 7 na godoro alilolalia limetiwa moto. Yule mwenye kitabu lillahi kama tarehe za baba yake alifanya hivyo. Hamjanielewa? Asa mtashangaa sana kwa sababu bado wakati wenu nyinyi haujafika. Mpaka ifika zamu yenu watu wakawa na nguvu ndio mtayaona haya tunazungumza. Lakini sasa hivi tunazungumza mnaona kama jambo la maskhara, lakini haya ndio yanayowakuta ndugu zetu katika nchi ya Iraki, na haya ndio yanayokuta ndugu zetu katika nchi ya Syria mikononi mwa Bashar al-Assad. Amekaa katika utawala zaidi ya miaka 50, hawaswali tarawih, hakuna tarawih inayoswaliwa. Wameswali tarawih Ramadhani ya mwaka jana baada ya kuondolewa Bashar al-Assad madarakani. Ile al-Jami al-Umawi imeswali tarawih mwaka huu Ramadhani iliyopita. Udugu uko wapi? Kwa sababu sisi tunataka tuswali tarawih tu, hatuna neno. Kwa nini wazuiliwe na ni ndugu? Haya, hapo Muamerika ameingiaje? Na kuonyesha kwamba hii ni asli na ndio itikadi inayosajiliwa kwenye nini? Kwenye vitabu vyao. Sisi tuzungumze vitabu vya Kiswahili kwamba mtu ameandika amekupa hiki soma, hauoni tofauti. Watu hujulikana kwa kurejea vitabu vyao vikubwa vya maulama wao walioandika, ndio wakajulikana watu. Hata si kutajia vitabu vyetu, tutataja kitabu fulani, kitabu fulani, na nyie vile vyenu vile vya kutegemewa vile vitajeni, alafu tukaangalie kuna maneno gani. Hauwezi kupata kitabu kwamba Sunni ni Muislamu, huwezi kupata hata siku moja kitu ikupata. Kwa hiyo Al-Khomeini anazungumza asli ya kuwekwa maandamano haya ya Al-Husaini, suala si suala la Ahlul Bait, ni kubakisha yale mapinduzi yaliyofanywa na Shia katika nchi ya Irani. Asli ni nchi ya Kishafi, madhehebu ya Kishafi. Na yeye Khomeini hajafanya yeye. Khomeini kuja kufanya mapinduzi ametokea Ufaransa. Ndio ndege iliyombeba kuja pale kufanya mambo yale. Lakini pia kuna mikataba na nchi nyingine, maana Waportugizi pia na wao wana mikataba yao na wengine pia, sio peke yao. Wakati huo jeshi la Kiislamu liko Australia linapambana. Sehemu kubwa jeshi lipo huko, wao wakavamia pale. Nchi imepinduliwa, si mapinduzi ya Kiislamu, ni kupindua ule Uislamu na kusimika Ushia, ndio kilichofanyika. Lakini asili ni nchi ipo katika madhehebu ya Kishafi, ndio asili yake. Hili likataeni kihistoria, kanusheni hili kwamba si kweli. Wametawala lini? Shia wameanza kuingia lini? Na ndio maana katika harakati alizofanya Al-Khomeini, katika vitu ambavyo amejitahidi ni kuueneza sasa Ushia Afrika. Kabla ya hapo humu watu hawakuwa wala Ushia wa Afrika, Ushia ni wa Wahindi. Hata kama mtu anafanya kazi kwa Muhindi, dereva mfano, au anafanya kazi dukani, wallahi hawi Shia. Mpaka alipokuja kutoa ruhusa Khomeini kwamba Waafrika na wao wanafaa sasa kulinganiwa kuingia katika Ushia, ndio ikaanza harakati, kwa masheikh waandikiwa barua, wanaitwa ndio kutembea, wanafanyiwa kadha. Ndio walipoingia ndugu jamaa zetu huku na wazee wetu waliingia hivyo. Na watu wanakuja katika miji huko wanatembea, inawezekana kasida mbili tatu tu, kwa sababu kuna kasida mpaka leo za imbo akizi kuna mashia. Wanaweza kutoa baadhi ya pesa, hawana sehemu ya kujenga msikiti wala hawana sehemu ya kujenga banda. Sasa kama watu sema kwamba hii Wahabi mkuja juzi, hii rakaa 11, vilivyokuja juzi ni vingi tu. Labda nyinyi mnasahau, lakini vingi. Na miji hii ilikuwa vijana wadogo wakionekana wanakunywa maji tarehe 10 ya Ashura wanachapa bakora na mashehe wao katika hizi madarisi zipo mpaka leo hapa hapa. Naam. Mbona mmesahau sasa? Mbona sasa hivi hamwachapa? Inawezekana wewe mwenyewe ukiochapa na wewe umo waende. Wewe unafanya nini? Na wale wakiwachapa kwa nini? Na wale wakiwachapa wale wengine pia wakaingia. Wale wachapaji ndio wao.
Wao wasitaki kuchapwa. Sasa ndio mtaona mchezo huu, suala si la dini wala suala si Ahlul Bait, watu wana makusudi mengine. Haya, Khomeini maneno ameyazungumza haya katika kitabu chake Nahdhatu Ashura, nimeyasoma kauli ya kwanza, lakini pia ana kauli nyingine katika hili. Anasema Al-Khomeini, fabidhikri masaibihim, fabidhikri masaibihim, kwa sababu ya kukumbuka misiba yao. Kwa sababu sasa wameweka tarehe nyingi wao, alipokufa Fatima pia utakuta mwezi wa Safar wana hili mwezi wa, kwa kukumbuka misiba yao, ili kuweka kumbukumbu za misiba ya Ahlul Bait. Baqiya hadha ad-dinu hayya, ndiyo dini hii ya Ushia imebaki kuwa hai fil umma, katika umma huu. Kwa maana yakiondolewa mambo haya, hii dini itakufa. Yani hakuna matukio ya kula wala watu kugaia, watu tuli wamekaa tu, hautaenea na watu hawataujua. Lakini haya matukio haya ya kumbukumbu haya, mara pamekuwa hivi, mara tukio hili, mara tumefanya hivi, mara watu wamekula, mara tumefanya hivi, haya ndio yanafanya Ushia ubaki kuwa hai na kunawiri kwenye jamii. Haya, pana kutetea Ahlul Bait hapo. Siyasema kwa sababu ya kukumbuka misiba yao ndio hii dini ya Shia inaifanya iwe hai. Kwa sababu leo utamwendea ndugu yako umwambie bana, jambo hili alifaa, sema ndiyo kweli alifai, lakini mimi pale nilichofuata pale ni kula tu, mimi najua kwamba si. Unaona tatizo hili? Kwa hiyo na yeye pia amefanya nini? Ameunga mkono. Hili suala asili lilianza kuwa ni suala la kisiasa, masala ya maombolezo ya Al-Hussein. Baadaye wameageuza, wamefanya kama jambo la nini, la kidini. Na pia asili ya tukio lenyewe pia ni jambo la kisiasa, kilichomtoa Al-Hussein kutoka Maka kwenda mji wa Al-Kufa kama tulivyoona. Lakini sisi tumeweka maswali kwamba je, watu wote waliouawa kwa dhulma wanafanyiwa maandamano siku ya tarehe ya kuuawa kwao? Je, hakuna watu waliuawa kabla Al-Hussein ni watu bora kuliko yeye? Akiwemo baba yake pia ameuawa huko huko Iraq. Umar ibn Khattab ameuawa, Uthmani ameuawa, manabii wapo pia wameuawa. Na sisi tumesoma jana maneno ya Al-Husaini kwamba baba yangu ni bora kuliko mimi, kaka yangu Al-Hasan ni bora kuliko mimi. Mbona baba yake hamuweki maandamano kama hayo siku ya aliuliwa Ali bin Abi Talib? Basi iwe mtoto, kwa nini? Mbona makusudi mengine? Lakini kama sio, basi akanusheni tunayozungumza sisi na nukuu tumetaja katika vitabu vyenu. Maombolezo yameharamishwa na maimamu wenu, haifai. Haifai kuvaa nguo nyeusi, maimamu wenu wanasema hivyo. Haifai mtu kujipiga mwili wake, maimamu wenu wanasema hivyo. Nukuu katika vitabu vyenu. Kwa nini mwakwenda kinyume? Hiyo ni dini? Mnakusudia kupata thawabu au mnakusudia kuiathiri jamii? Na kweli tukio hili mlolizungumza, kwani aliyehusika kwenye kuuawa Hussein ni nani? Sio wahenga wenu? Na Kadhimul Ihsai mwenye kwenye kitabu chake Ashura anazungumza wazi kwamba jeshi ambalo lilimuua Al-Husaini, sawa, ni watu wa mji wa Al-Kufa, laisa fihim shamiyun, hakuna mtu kutoka Shamu wala Hijaziyun wala Hindiyun wala Pakistaniyun wala Ifriqiyun wala Sudaniyun, hakuna kutoka kote, kutoka Afrika wala Sudani, wale wale watu wa mji wa Al-Kufa ambao wengine walikuwa katika jeshi la baba yake wakati mtawala, na Al-Husaini anawajua kwa sura zao, anawajua na majina. Kwa hiyo muhusika wa kwanza kabisa ni watu wa mji wa Al-Kufa, Shia wake waliomuita kwa ajili ya kumnusuru, baadaye wakamfanyia dhulma. Na wengine watahusika, hawa kina Ubaidullah ibn Ziyad watahusika insha Allah taala. Kipata wasaa wakati mwingine tutakuja kueleza, lakini kuna haja Nitakuja kutaja historia yalianza vipi haya maandamano, wakati gani na malengo, na yataka tuyaeleze wakati mwingine pia insha Allah. Allah yule anayetaka kuelewa kupitia mazungumzo haya ataelewa, sababu watu sio wetu sisi. Sisi tunafikisha ujumbe tu. Naelewana? Si kwamba lazima niwe na kilo ya mchele, niwe na nusu nyama nikileta hapa, nimefikisha dawa kwa lile ambalo ninaona ile sawa la kuwaambia ndugu zangu. Na maneno haya ninayazungumza miaka mingi, mwaka wa 15 mimi tangu nakuja naye nazungumza maneno haya hivi hivi. Nazungumza na kusimamisha hoja katika mambo haya. Allah Taala bila shaka patakuwa pana mabadiliko. Hata tukipata mtu mmoja tu akawa ameelewa, basi pia tumefanikiwa biidhnillah. Lakini tufike pahala tusione kwamba ni mazungumzo ya kawaida. Haya ni mazungumzo ya kuhami dini. Leo jambo mnaweza mkalipuuza likaingia nyumbani kwako, mwanao akawa na tuhuma dhidi ya Abubakar au dhidi ya Umar au dhidi ya msahafu tulionao, yeye akaona kwamba si sawa. Mjukuu wako anaweza kukulia hivyo, akaona hawezi kumuita mwanao jina Abubakar kwa sababu ni mtu muovu. Hiko ni kitu kibaya kabisa mtu katika maisha yake amewahi kuishi hivyo. Yaani mtu ambaye alikuwa mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an inasema kwamba idh qala li sahibi, sahiba wake ameitwa hivyo kwenye Qur'an. Wewe wasema ndio mtu muovu, alikuwa na sanamu shingoni, anasujudia sanamu, akiswali alikuwa msujudia Allah, na wewe pia wakubali. Alafu muona kitu cha kawaida. Na wengine wasema lakini sasa hey, watu hawasemi hivyo, hawatosema, kwa sababu akisema wewe hukubali. Kuna namna ya kuzungumza na watu na kuna mambo ya kuwaambia watu fulani. Sio kila linalosemwa hapo utalisema sehemu nyingine. Hapa hatosema, kwa wengine asema. Lakini wewe Muislamu ndio unatakiwa sasa kulinda itikadi yako na dini yako. Ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi. Dini ndio rasilimali yako, ikamate. Utakuwa una pesa, una njaa, una nyumba ya kulala, lakini una dini, basi umekuwa na kitu muhimu sana katika ulimwengu huu kuliko vitu vyote hivyo Allah akakuruzuku. Kwani akina Firauni walikuwa na vitu vingapi? Wamitawala, wana kila kitu, Allah amemnyima dini. Kwa hiyo hiyo ndio rasilimali yetu sisi. Tukiipoteza dini, ukakubali kwamba itikadi yako inaweza kuchezewa, anaweza kuja mtu akazungumza maneno ya ovyo ovyo tu hivi, wewe ukakubali, basi hata kama upewe dunia nzima iwe unaitawala wewe, hauna faida ya kuishi. Lakini tuhifadhi dini sisi, vizazi vyetu, tuwasomeshe watoto wetu wahami huu Uislamu, Uislamu ambao masahaba walikuwa wako Maka, wakaenda Madina, wakahama katika miji yao. Kuna watu wamefia Iraki, kuna watu wamekwenda mpaka Sham, na wengine walikuja mpaka Afrika kwa sababu ya kueneza Uislamu. Uislamu huo ndio unaotakiwa watu kuuhami, na wao pia tubaki nao na tuwaenezee watu wengine. Lakini ikiwa tukifuta kwamba Uislamu wote ule sio sawa, wote ule hauko sawa, alafu sawa unao wewe, hapo tutakuwa tumpata hasara. Tumpata hasara ndugu zangu. Kwa hiyo nawahusia na kuihusia nafsi yangu tuyadhibiti haya tuliyozungumza, na insha Allah kwa tupo katika watu katika saumu leo pia na kesho na kesho kutwa, lakini tuhudhurieni katika muhadhara. Mtu chukua tende zako na maji kidogo, hutokufa kwa kusubiri mpaka saa 2 ukaenda kula mwenyewe nyumbani. Hakuna tisile watu wamefunga, lakini wapo wamesikiza muhadhara, kwa sababu ni kitu cha ndani ya hizi wiki moja siku 5 itakuwa limemalizika jambo letu na sisi tutaondoka, lakini tushirikiane katika hili. Allahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.